Yanaanza kutekelezwa katika mwezi huu. Nataka tuelekee katika mji wa Chuka ambako huku vita dhidi ya dawa za kulevya na pombe haramu vikiendelea katika eneo la Mlima Kenya, serikali ya kaunti ya Tharaka Nithi imeanzisha kampeni ya kufunga zaidi ya baa 400 ambazo zimekuwa zikihudumu bila kibali. Kufungwa kwa baa hizo kunajiri wiki mbili baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kufanya mkutano wa jinsi ya kukabiliana na pombe haramu katika eneo hilo. Sasa tunaungana na mwenzangu Clement Masombo moja kwa moja ili kupata kina cha taarifa hiyo. Masombo, habari ya asubuhi.
Njema sana Yeri, ni kweli kwamba tunakujia kwa njia moja kwa moja kutoka mji wa Chuka ambao ni huko katika kaunti ya Tharaka Nithi, na hapa shughuli ambayo inaendelea kwa leo ni kwamba serikali ya kaunti hii ya Tharaka Nithi imeanzisha operesheni ya kufunga baa ambazo zimekuwa zikihudumu bila vibali, na hii pia ni kwa njia moja ya kuhakikisha kwamba wanakabiliana na uraibu wa pombe na dawa za kulevya. Kama tulivyosema, ni kweli kwamba operesheni hii inazinduliwa leo wiki mbili tu baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kufanya mkutano hapa katika mji huu wa Chuka, na ni mkutano ambao ulishirikisha wadau na wanasiasa na viongozi wengine kutoka idara za usalama ambao wanahusika katika vita dhidi ya pombe na dawa za kulevya. Na kwa sasa nataka nizungumze na Bwana Benson Njeru ambaye ni afisa mkuu katika idara ya biashara hapa katika kaunti ya Tharaka Nithi. Utueleze tu tunavyozungumza kama kaunti ya Tharaka Nithi, takwimu zinaonyesha vipi? Kumekuwa na baa ngapi na mnalenga kufunga ngapi, na hii operesheni itachukua muda gani?
Asanti. Katika kaunti ya Tharaka Nithi tulipotangaza watu waweze kuomba kusajiliwa ama kukubaliwa kuendesha biashara ya uuzaji wa pombe, tulikuwa tunatarajia leseni ama maombi ya kama 1400 hivi ambazo ndizo biashara tunajua ziko katika kaunti, lakini 1006 ndio walioweza kutuma maombi ya kupewa leseni. Kwa hawa 1006 wale ambao tumeweza kupitisha kupewa leseni ni 556 hivi. Yeah.
Na kwa kati ya waliotuma maombi ni 1006, mmepitisha kama 500 hivi. Hii inamaanisha kwamba wale 500 ambao maombi yao hayakukubalika, tatizo lilikuwa wapi?
Katika zile teams zinaenda kufanya inspections, kuna yale mambo tulikuwa tunaangalia, mambo ya mijengo, mambo ya wale ambao wanahusika na pombe haramu, pombe zisizokubalika. Na baada ya inspection ya kwanza tulitoa nafasi ya kuappeal na kunao waliappeal na hizo appeal zao zikaangaliwa. Kwa hivyo hii nambari ya 556 ni baada ya appeals. Kwa hivyo sasa wale ambao hawajapitisha wakati huo watakubaliwa kufunga biashara. Yeah.
Na mnapozindua hii operesheni ya kufunga hizo baa zaidi ya 400, je, ni operesheni ambayo mnalenga labda ichukue muda gani?
Kwa sasa tutawapea muda usiozidi wiki moja, kwa sababu kuna wale maybe hawakuwa wanauza pombe haramu, wako na pombe ambazo ziko genuine, watapatiwa kama wiki moja hivi ya kuclear stock, lakini hawatakubaliwa kujaza stock tena. Kwa mwisho wa wiki kama tarehe 3 hivi za mwezi ujao hawatakubaliwa kuendelea na biashara tena. Yeah.
Na ni sehemu ipi ya Tharaka Nithi ambayo imeathirika zaidi kwa zile baa ambazo mnalenga kufunga?
Sijui hapo nikisema ni kwamba tukiangalia takwimu katika kaunti yote hakuna sehemu ambayo tunaweza sema ilikuwa na imeathirika zaidi ya nyingine. Zilikuwa zinapatikana kidogo kidogo na hizo tulishughulikia.
Okay, shukran sana. Bila shaka Yeri, huyo ni Bwana Benson Njeru ambaye ni afisa mkuu katika idara ya biashara hapa katika kaunti hii ya Tharaka Nithi. Na kwa sasa tunavyozungumza ni kwamba mkutano unaendelea mle ndani. Bila shaka tuna mkutano ambao pia unaongozwa na gavana wa kaunti hii Muthomi Njuki, na tuna mambo kadhaa ambayo wanajadili kabla tu ya kuzindua ile operesheni ya kufunga zile baa ambazo zimekuwa zikihudumu bila vibali. Lakini hapa katika kaunti hii ya